Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayoub Mohamed Mahmud, wakati alipokuwa akizungumza na watendaji wa mkoa huo katika hafla ya kukabidhi vifaa mbalimbali vya kutendea kazi katika halmashauri ya wilaya Kati huko Dunga, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amesema lengo la kukabidhi vifaa hivyo ni kuhakikisha harakati za utendaji kazi ili waweze kuwasaidia wananchi kuondokana na changamoto ndogo ndogo zinazowakabili. Aidha, Mheshimiwa Ayoub amefahamisha kuwa serikali ya mkoa huo iko mstari wa mbele kuhakikisha wananchi wote wanaondokana na umaskini, hivyo kukabidhiwa kwa vyombo hivyo kwa watendaji kazi hao kutaweza kuwafikia wakulima kwa wakati na kuwapa elimu ambayo itawezesha kuwapatia mavuno mazuri.
Ukusanyaji wa mapato nayo ni sehemu ya jukumu la halmashauri ili kuweza kukidhi matumizi yatakayohitajika kutokana na huduma au shughuli ambazo serikali imezigatua kwa serikali za mitaa. Kwa hiyo kazi zote hizi zisingeweza kufanikiwa au kufanyika kama tusingelikuwa na vitendea kazi. Na vitendea kazi vipo vya ofisini, lakini pia vipo vya nje ya kazi. Na moja ya jambo ambalo linampa moyo na ari mfanyakazi ni kuhakikishiwa kuwa mazingira yake ya kutenda kazi hiyo yanazingatiwa kwa karibu zaidi. Na tukizungumza mazingira hayo, ndiyo yale ya kwamba kwa wale wanaoingia ofisini wahakikishiwe kuwa ana kiti, ana meza, ikibidi awe na AC kwa sababu nchi yetu ni ya joto. Nimesema ikibidi, eh? Na nimesema hivyo makusudi nisije nikaletewa kesi kwa watu wafanyi kazi kwa sababu hamna AC. Hata feni nalo linatosha. Lakini kwa upande wa mazingira ya nje kule, ukisha kupatiwa office file na kadhalika, tunapaswa
Mapema mkuu wa wilaya ya Kati Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi amesema halmashauri hiyo imejipanga kuondosha changamoto mbalimbali ili wanahakikisha wanafikia wananchi kwa wakati mwafaka na kuwapatia wananchi huduma stahiki. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Kati ndugu Saidi Mtaji Askari amewataka watumishi hao kuvitunza na kuvienzi vyombo hivyo ili kuweza kudumu kwa muda mrefu na kuleta maendeleo kwa wananchi. Jumla ya vyombo 16 vya maringi mawili pamoja na gari ya kubebea wagonjwa vimekabidhiwa na watendaji wa halmashauri wilaya ya Kati, ambapo zaidi ya shilingi milioni 111,800,000 zimetumika kwa ajili ya kununulia vifaa hivyo.
Mashahidi kwamba tumekuwa tukihimizwa kufanya kazi kwa bidii, lakini kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Hii ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mpendwa wetu Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa akisisitiza tokea alipoingia madarakani na hadi kufikia hapa kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea. Kiendelea kutupatia, na kwa sababu tulishajipangia katika mpango kazi yetu kwamba tuhakikishe tunaimarisha mazingira bora ya ufanyaji kazi na zaidi kwa kutafuta nyenzo zitakazorahisisha utendaji wetu. Basi leo ndo maana tumejumuika hapa kupitia halmashauri yetu ya wilaya Kati kuona kwamba ni kwa jinsi gani wanatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutekeleza kile ambacho tulijipangia sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma zote bora kwa wananchi kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza ni kwa jinsi gani halmashauri ilikuwa imejipanga kuzingatia na kutafuta njia ya kuyatatua yale ambayo yalielezwa na wananchi kupitia vikao na ziara mbalimbali, lakini pia na yale ambayo yalielezwa na watendaji kupitia mikutano na shughuli zetu.
Haitha Mohamed, Island TV.